Amen. Turudi kwa maandiko yetu ambayo tunatumia kitabu cha Second Kings chapter 4 from verse 8. Hallelujah. Namfurahia Bwana wakati wote natafakari kuhusu huyu mama. Moyo wangu unatiwa moyo, unatiwa nguvu, na ninajua kwamba hata wewe ukiwa hapa unatiwa nguvu na utabaki vile ulikuja. Haleluya. Vile ulikuja ukitoka kwa haya malango utakuwa hivyo, utakuwa mwanadada wa kitofauti. Haleluya. Hiyo ndio imani yangu. One day Elisha went to Shunem and her well to do a woman was there who asked him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. And she said to her husband, "I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let's make a small room on the roof and put in it a bed, a table, a chair, and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us." Verse 11. One day when Elisha came, he went up to his room and lay down there. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanatuambia kuhusu mwanamke Mshunami, na maandiko inamuita mwanamke Mshunami. Ana jina lakini ni mwanamke wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Interpretation zingine zina ama version zingine zinasema a great woman, yaani mwanadada mkuu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi ukijiamini tuko na nguvu katika Bwana. Haleluya. Na maandiko inaniambia huyu mwanadada mahali alikuwa, sijui kama alikuwa amejenga nyumba yake karibu na barabara. So alikuwa anaona mtumishi wa Mungu akipita kila siku, kila jioni, anapita, anarudi, anapita, anarudi. Na siku moja akaazimia kutoka kwa moyo wake, wacha nikaribishe huyu mtu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba hivi tunapoendelea na mkutano huu upate pointi kila wakati. Haleluya. Na Biblia inasema one day when Elisha came, he went up to his room and lay down there. Huyu mama ni mama wa nguvu. Mama wa nguvu ni kumaanisha ya kwamba alikuwa mama mtajiri, mama ambaye ako na vitu, mama ambaye ako na pesa, mama ambaye ako na utajiri, mama ambaye ni mjasiri, mama ambaye ako na imani, mama ambaye ako na hekima, mama ambaye anajiamini yeye mwenyewe. Haleluya. Mount Kenya North ni wakati wetu wa kujiamini sisi wenyewe. Ni wakati wetu wa kujiamini sisi wenyewe. Wewe ujiamini wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kujiamini wewe ndio utasonga na mbele. Ukiweza kujiamini wewe mwenyewe ndio utafanya vitu ambavyo wengine hawawezi fanya. Utakuwa na imani ingine wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unayoyatarajia. Kwa hivyo huyu mama alikuwa na imani ya kwamba nikiambia huyu mtumishi wa Bwana kuja kwangu atakuja. Haleluya. Imagine si mwanaume alikuwa anamwalika kwake, ni mama anasema akuje kwake na hale. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba huyu mama alikuwa na chakula ya kukula na kupeana. Come on, haleluya. Haleluya. Huyu mama hakuwa mama maskini. Huyu mama alikuwa mama tajiri, ya kwamba angekula na apeane bure. Na wapendwa, acha niseme hivi, kama hujapeana ubaki na kingi ya kukula, bado hatujabarikiwa, tuko kwa safari. Haleluya. Kama hujakula ushibe, uite, uitane watu wakule na ubaki nayo, Bado hatujabarikiwa, tuko kwa safari. Kwa kuwa huyu mama alipomuita, hakuwa anamuita siku moja, ni asubuhi akitaka kuja akule akule, jioni akitaka kuja akule akule. Siku zote alikuwa amefungua mlango wake ili huyu mtumishi wa Mungu akija akule kwake. Na ni ombi langu ya kwamba wadada wa Mount Kenya North, Mungu anatupeleka hizo viwango ya kwamba unaweza karibisha watu kwako wakule, wakunywa na wabebe, waende wakiona utukufu wa Bwana, waende wakisema hakika huyu mama tangu aokoke amebadilika, tangu huyu mama aokoke amebarikiwa, ni mwana wa Ibrahimu. Haleluya. Wakati ambao wa kuficha ficha vitu kwa kiti umekwisha. Haleluya. Tukiwa watoto tungetembea kwa mtu ambaye anapika chapati, akisikia watoto wanakuja anaficha chapati ndio usipate. Tumetoka hapo. Ni kwamba kama unakaanga nyama unasema karibuni. Ukifika mahali ambapo kuna chapati, watu wanafungua milango, unawaambia karibuni, mkule na mkunywe, kwa sababu baba yangu anatoseresha. Roho ya maskini tunaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya ukavu na ugumu na uzito tunaikataa kwa jina la Kristo Yesu. Tunaomba sisi tubarikiwe na tukue wa baraka kwa wengine. Yule mama akamwangalia mtumishi wa Bwana kila siku, kila saa anapita, na akaazimia kwa moyo wake wote ya kwamba nitaita huyu mtumishi wa Bwana akuje kwangu na akule. Bwana Yesu asifiwe. Napenda huyu mama kwa sababu naamini ya kwamba ghala zake zilikuwa na chakula, kitchen yake ilikuwa na chakula, shamba ilikuwa na chakula. Kwa hivyo hakuwa anaogopa kukaribisha mtu wa Mungu akae kwake. Haleluya. Hakuwa na uoga, hakuwa maskini, alikuwa mbarikiwa wa Bwana. Na hapo ndio tunaenda wapendwa, ambao tunabarikiwa na Bwana. Tunaita ndugu zetu, tunaita dada zetu, wanakula na wanakunywa na wanapata ya kubeba kupeleka kwao nyumbani, kwa wale walioacha nyumbani. Haleluya. Turudi verse 8. Huyu mtumishi wa Bwana, maandiko inasema ya kwamba alikaribishwa hale, na nina imani ya kwamba alikubali, kwa sababu ukiendelea na hiyo story utaona mpaka vile alikuja kubariki yule mama. Kwa hivyo alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wacha nikwambie kitu moja. Wakati ambapo unabarikiwa na mtu ama mtu ameazimia kutoka kwa moyo wake kuachilia kitu kwako, kichukue na ukitumie vizuri, ndio utaona baraka za Bwana. Haleluya. Hata mtu akikubariki na nguo, enda uvaa. Usitupe na usipeane, vaa ndiye aweze kubarikiwa. Vaa ndiye aweze ikuwe ni mlango anafungua, ama ni wewe unafungua mlango kwake. Haleluya. Nakumbuka watoto wangu kitambo, kuna mama rafiki yangu, watoto wangu wangeenda kwake, anawavalisha nguo za watoto wake. Wakikuja nyumbani wamevalishwa nguo mzuri mzuri. Na hata zikikuja kwangu, hakuna siku niliweka kwa sanduku, nilikuwa nawavalisha kila wakati ili nifungue baraka kwa yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sisi wandanda tuko na kuanga na shida. Mungu, mtu anakufungulia mlango na wewe mwenyewe ndo utaufunga. Mtu anakubariki hata na kitambaa ama nguo, unaenda unatupa. Na hata saa hii tukiingia katika nyumba yako kuna kitu ulipewa na utumii. Tumia tena, utumie vizuri, ndio ufungue baraka kwa yule mtu aliyekupea. Si ya kwamba ati wewe ni maskini. Ukinipea nguo leo nitaivaa, Si kwa sababu sina, ni kwa sababu nataka mlango wako ufunguke, nataka ubarikiwe, nataka uende viwango vingine. Lakini sisi wadada tunapopewa kitu unaweza sema, kwani aliona mimi ni maskini? Kwani aliona mimi siwezi nunua? Kwani aliona ni mimi peke yangu? Hapana, unajifungia mlango wewe mwenyewe. Chukua ubariki na uendelee na safari, na utaona yule dada atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mama akafungua mlango kwa mtumishi wa Bwana, akala kwake, akakunywa kwake, akafurahia. Na nakwambia aligusa moyo wake. Aligusa moyo. Wapendwa, kama unataka kutumikia Mungu, ni unamtumikia mpaka unagusa moyo wa Mungu. Wakati mwingine tunafanya kazi ya Mungu kwa mikono iliyolegea, tunakaa tukilalamika, tunakaa Ni kwa sababu hujagusa moyo wa Mungu. Ukigusa moyo wa Mungu ataachilia baraka kwako. Ukigusa moyo wa Mungu ataamurisha watu wakubariki. Ukigusa moyo wa Mungu atakuunganisha na watu wa maana. Hey! Haleluya! Kwa hivyo ni jukumu lako ufungue macho yako ya kiroho. Nashukuru Mungu kwa sababu maandiko inasema yule mama akaona mtumishi wa Bwana, akuona mzee wa kijiji, akuona mlevi, akuona mtu ako na suti, akuona mtu ambaye ni maskini, aliona mpaka moyo wa huyo mtu na akasema huyu ni mtakatifu, huyu ni mteuliwa wa Bwana. Saa ingine jamani, tunapoangalia vitu tunaangalia kwa macho ambayo si ya sawa, lakini mchana wa leo naomba katika jina la Yesu Kristo, Women of Excellence Mount Kenya North 2026, macho yetu ya kiroho ifunguke, ndio upate kujua nani analeta baraka zako, nani anaweza kukuinua, nani anaweza kubadilisha maisha yako. Hey! Haleluya! Wengine tumepoteza nafasi za maana kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya ujanja, kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya uongo. Lakini niko hapa kutangaza ya kwamba wapendwa, ni kwamba Mungu anaweza kukuletea watu wa maana katika maisha yako. Angalia na ufungue macho yako ya kiroho, nani anakuja katika maisha yako. Saa ingine tunalalamika fulani anapendelewa. Saa ingine tunalalamika ni yule ambaye amekuja chachi hivi karibuni, pastor anampenda. Hapana, funguka macho yako ya kiroho, angalia ni wapi umelala ndiye akainuka na akapendelewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaona, na mchana wa leo naomba uanze kuona. Funguka macho yako ya kiroho uone. Funguka masikio yako ya kiroho usikie. Mungu siye mdhalimu na siye muongo. Anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, anaweza kukufanya kitu ya maana. Woo! Akaona. Wapendwa wa Mount Kenya North, ni wakati wetu wa kuona. Ni wakati wetu wa kuona. Nyumba ya mchungaji inakaaje? Ni sisi tunafaa kuona. Madhabahu inakaaje? Ni sisi tunafaa kuona. Watoto wetu wanaenda kwa njia gani? Ni sisi tunafaa kuona. Marafiki zetu wanaenda njia gani? Ni sisi tunafaa kuona. Roho ya upofu wa kiroho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya huzuni na manunguniko ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona wema wa Bwana utafanya kazi ya Mungu. Ukiona utukufu wa Bwana utafanya kazi ya Bwana. Biblia inasema in the book of Isaiah chapter Isaiah 60 verse 1, arise and shine, for the glory of God has come. Hautashine mpaka uinuke. Haleluya. Inuka uanze kuona hata kwa maisha yako ni nini unaweza fanya kanisani.
Wakati mwingi sio pastor atakuambia, ni wewe unaweza jua ya kwamba naweza nunua kitambaa ya kanisa. Ni wewe unaweza ona ya kwamba naweza nunua sabuni ya kanisa. Arise and shine, for the glory of God has come. Inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine tukiinuka kwa Mount Kenya North, kila kanisa ambayo imeakilishwa hapa, tukiinuka tutaangaza na Mount Kenya North itaenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio mgeni anafaa kuja kuona. Katika nyumba ya Mungu hakuna kikombe ya mgeni. Ni wewe unafaa kuona. Haleluya. Haleluya. Sio mgeni anaweza toka mbali akuje kuona. Katika nyumba ya Bwana hakuna kitambaa kama hii. Ni wewe utafunguka macho uone. Ni wewe utafunguka macho uone. Redeemed Gospel Church, wacha Redeemed Gospel Church ikuwe ni Redeemed Gospel Church iko na maana, ambayo kila mtu akikuja katika Redeemed Gospel Church anaona mabadiliko, anaweza jifundisha kutoka kwa madhabahu yetu mpaka kwa kule mlango. Vile tunapanga nyumba ya Bwana ni Redeemed Gospel Church iko number 1, lakini utainuka na uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu tukiwatembelea, nafikiri si hapa ni kwingine, hata kwa kanisa hakuna choo mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mkutano wa wadada, na wadada ndio wanaonanga vizuri. Wadada ndio wako na macho ya kuona mpaka ndani. Kwa hivyo ni sisi ama ni jukumu letu tuone kanisa zetu ziko sawa sawa. Ni sisi tunafaa kuona kwamba choo ni ya maana na inafaa kuwa na mlango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi ita mgeni kama hujajiandaa. Huwezi ita mgeni kama una pahali pazuri. Huwezi ita mgeni kama hujajipanga. Unafaa ujipange. Yule mama alijipanga. Sio siku moja, sio siku mbili, alikuwa anaona yule mzee akipitia mahali pale, na moyo wake ukaanza kuumbika kitu, na akaanza kuona ya kwamba pengine huyu mzee anachoka. Akaanza kuona ya kwamba huyu mzee anachoka na ana kiu, na akaanza kuamua katika moyo wake, huyu mzee nitamuita kwangu, akule kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ni wewe utainuka kwa ajili ya hiyo kanisa. Ni wewe utainuka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ungetamani wahubiri wakubwa wakuja katika hiyo kanisa letu la Redeemed Gospel Church mahali fulani, lakini huwezi ita huo mgeni kwa sababu unaogopa akuje. Kanisa ambayo haina choo, kanisa ambayo haina kikombe, kanisa ambayo haina kitambaa, unaogopa. Leo naomba tuone mahitaji ya kanisa. Tumeona ya kwetu mara nyingi. Nyumba zetu zingine ziko na carpet, nyumba zetu zingine ziko na kitu ya maana. Katika nyumba ya Mungu tumeiachilia. Leo naomba uone. Haleluya. Leo utaona kwa jina la Yesu. Leo utafunguka macho kwa jina la Yesu Kristo. Wageni wakikuja unawasalimia na unaonyesha mahali pa kukaa. Kama hakuna kiti, anza kuona hakuna kiti na uanze kuona vile utaambia chairlady vile mtatengeneza kiti ya kanisa. Sadaka haitoshi kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni makofi na ni kweli, pigia Bwana. Kanisa sadaka itatosha kila wakati. Saa ingine itabidi wamama wajipange, waone ya kwamba kitambaa ya kanisa ipo. Na kama uko hapa na kachachi yenu haina kitambaa, kuanzia leo nimekufungua, enda uone, upange wa mama na nyumba ya Mungu ikuwe smart. Piga mwenzako high five, mwambie hiyo ni yetu, hiyo ni ya Mount Kenya North, hiyo ni ya Mount Kenya North, hiyo ni yetu katika jina la Yesu. Mwambie anafunguka macho. Haleluya. Natamani nikienda kwa kila church nipewe kikombe ya maana katika jina la Yesu Kristo. Waliookoka wana hekima, waliookoka wana pesa, waliookoka wana ujuzi wa kutafuta pesa.
Haleluya. Huyu mwanadada akaona mtumishi wa Mungu anachoka, mtumishi wa Mungu anasikia kiu, mtumishi wa Mungu anasikia anafaa kutafutiwa mahali atapumzika. Wakati mwingine wa dada, unapoona mtumishi wa Mungu pasta wako, ni wewe anangojea umtie moyo. Haleluya. Nakumbuka wakati moja tukiwa wageni mahali hapa, niligonjeka na nikagonjeka, na nikawa nauliza ni kwa sababu mimi ni mgeni huku, mbona hakuna wamama wanatembea katika nyumba yetu? Mbona hakuna wazee wanatuuliza mnakaa aje? Pastor anatoka asubuhi na mapema anakuja kulala hapa, na anakuja usiku akiwa amechelewa, na sisi hakuna mtu anatuangalia. Leo niko hapa nikwambia ya kwamba dada, wewe unanisikia, mchungaji huwa wako sie, yani mchungaji huwa wako ni mwanadamu kama wewe. Haleluya. Hata ukiona akiruka ako na mahitaji, na saa ingine sio pesa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji hata yeye mtu wa kumtia moyo, lakini tunasema pasta ako na sadaka, pasta ako na washirika. Leo ninakutuma katika jina la Yesu Kristo. Ukifika kanisani, pata kujua pasta wako amekula lunch. Sunday amekula lunch. Sunday amepata kikombe ya chai. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaangalia mtumishi wa Bwana, akasema mtumishi wa Bwana ana kiu. Huyu mtumishi wa Bwana, piga makofi kwa Yesu. Huyu mtumishi wa Bwana ana kiu. Huyu mtumishi wa Bwana ana njaa. Nitafanya namna gani? Nitaazimia kutoka kwa moyo wangu. Sitaenda kwa wamama wa kijiji, sitaenda kwa ndugu zangu, sitaenda kwa dada zangu, sitaenda kwa wale tulio nao kwa group. Nitaazimia kutoka kwa moyo wangu, nikaribia yule mzee na nimwambie, jamani, kujanga kwangu kule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi sisi washirika tunaonanga makosa ya pasta, tunaonanga makosa ya mke wa pasta. Jamani, ni mwanadamu kama wewe, unamuhitaji, anakuhitaji. Ili tukue katika huduma na tusonge na mbele, taka kujua ako sawa sawa. Unamuombea ni sawa, lakini muulize Mrs. Pastor, uko sawa? Mrs. Pastor, uko aje? Bwana Yesu asifiwe. We unataka tu Mrs. Pastor akuje aimbe hapa, aruke mahali hapa, na ujui anaenda kulala njaa. Mara nyingi nilikuwa naruka na nalala njaa. Nauliza, mbona washirika hawajui nalala njaa? Na mimi ndio naoimba mahali hapa, naachilia uwepo wa Bwana. Lakini wacha nikwambie, ukitumikia Bwana kwa imani, ukitumikia Bwana na nguvu zako zote, anakuja na anakubariki, anakuja na anakuinua, anakuja na anakuimarisha, anakuja na anakupatia marafiki wa maana. Redeemed Gospel Church Mount Kenya North, ni wakati wetu wa kujiamulia. Mkutano kama huu ni wewe unafaa kuazimu katika moyo wako ya kwamba nitaenda, kunyeshe, kunyeshe, kukatae kunyesha, kukue na mvua ama kukose, kukue na baridi ama kukue, nitaenda mahali pale. Usiwahi beba mawazo na watu. Kuwa mtu wa maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa hii kufika mahali limefika ni kuamua. Hey, ni kuamua. Ambia mwenzako ni kuamua. Mwambie uamue. Fanya maamuzi ya maana. Huyu mama akakaribisha mtumishi wa Bwana. Hakuwa anajua mtumishi wa Bwana ataleta mabadiliko katika moyo wake, ataleta mabadiliko katika maisha yake, atavuta machozi yake. Mungu atamtumia na atamfanya wa kuheshimika. Alikuwa hana mwana na akapata mwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Naenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Twende verse 9. Maandiko inatuambiaje mstari ule wa 9?
Verse 9. She said to her husband, I am sure this man who stops here from time to time is a holy man of God. Yaani akaenda kwa bwana yake akamwambia, bwana yangu, mimi nimetazama, mimi nimeona, mimi niko na uhakika, mimi ninajua kutoka kwa moyo wangu nimesawishika kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Saa hiyo amekuja akakula akakunywa, saa ingine amekuja akakula akakunywa. Sasa huyu mwanadada akachukua hatua ingine ya imani. Ndio maana ninasema ya kwamba Mount Kenya North Women of Excellence ni imani utakuwa nayo. Kama hauna kazi, kuwa na imani ya kwamba naweza uza matunda. Kama hauna kazi, kuwa na imani ya kwamba naweza pika uji na niuze na nipate pesa. Akakuwa na imani. Akasema huyu mtu ambaye amekuwa akipita pita hapa kila mara ni mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo aliona, akajua na akakuwa convicted kwamba ni mtumishi wa Bwana. Alichukua hatua ya imani na akamwambia mzee kile ambacho ameona na kile ambacho anawaza. Verse 10. Twende mstari wa 10. Mstari ule wa 10 unatuambiaje? Let's build a small room for him on the roof. Wacha tujenge nyumba juu pale, pengine ni ngorofa, aweke juu. Huyu mama alikuwa na pesa, alikuwa na vingi. Mwanadada akifikiria kujenga nyumba ako na pesa, si ni kweli? Ukifikiria kujenga nyumba uko na pesa. Kwa hivyo akafikiria huyu mtumishi wa Bwana tumjengee nyumba mahali pale juu, na akasema kwa hii nyumba nitaleta kitanda, kwa hii nyumba nitaleta meza, kwa hii nyumba nitaleta kiti ya kukalia, kwa hii nyumba nitaleta taa. Wacha nikupatie ufunuo ya kwamba nyumba ni mahali ambapo umelindwa. Akasema nitamjengea nyumba, usiku hakuna mvua itamnyeshea, usiku atapigwa na upepo, usiku atalindwa. Ukiwa kwa nyumba unasikia uko safe. Ni kweli ama ni urongo? Akajenga nyumba ili mtumishi wa Bwana alindwe kutokana na upepo, kutokana na mvua, kutokana na wanyama, akae mahali pazuri. Haleluya! Hata wewe mwanadada, nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba jenga nyumba kwako. Wacha nyumba yako ikuwe ni nyumba ambayo iko na ulinzi. Haleluya! Wacha nyumba yako ikuwe ni nyumba ambaye haina wanyama. Wacha nyumba yako ikuwe ni nyumba iko na roof ambapo hakuna kunyeshewa. Umepata mfunuo? Yes, nyumba kama hii kukinyesha tuko safe. Wanyama wakija tunasafunga milango. Hivyo ndivyo ilikuwa inamaanisha. Mtumishi wa Bwana akae mahali pazuri. Mtumishi wa Bwana akae na amani. Mtumishi wa Bwana akae mahali pasawa. Na akaendelea kusema ya kwamba kwa hii nyumba naletea mtumishi wa Mungu kitanda. Kitanda inamaanisha nini? Kitanda ni mahali unalala. Huyu ni mtumishi wa Bwana. This is a holy man of God. This is a prophet. I want him to dream. I want him to have visions. Hiyo imani ni dhaifu. Kitanda ni mahali unaota. Kitanda ni mahali unaona maono. Wacha nikwambie dada, kulia kwingi ni wewe umesababisha, kwa sababu hujawahi leta amani katika nyumba yako. Ni kweli umeokoka, ni kweli unajawa na roho, ni kweli unaimba, lakini kwako umeleta amani. Umeleta kitanda katika nyumba yako ili huyo mzee apate amani, ili huyo mzee apate maono ya kujenga nyumba, ili apate maono ya kusomesha watoto. Siku ya leo Bwana anatuita ya kwamba tulete amani katika nyumba zetu.
Piga makofi kwa Bwana kama hiyo imani ya kweli. Tulete amani katika nyumba zetu. Juzi nikasikia story ya kwamba kuna mwanadada akiamua kutukanana anatukanana mpaka ile matusi ya watoto. Leo hiyo ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ukoo wenu uko na hiyo damu, ishindwe kwa jina la Kristo Yesu. Wewe ni mama wa mataifa, wewe ni mama mteule wa Bwana. Mdomo wako ni wa kuabudu Bwana, mdomo wako ni wa kumsifu Bwana, mdomo wako ni wa kutia watu moyo, mdomo wako usijawe na matusi, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wamama hata katika nyumba ya Mungu wanaweza tukana waume wao. Wewe kuna wao pengine si hapa, lakini kuna wao kwingine, ya kwamba hata mzee akija katika nyumba, kuliko umwambie karibu, umeshindaje, ukunywa maji ama ukunywe chai, unaangalia mikono, unaanza kumhukumu. Huyu naye ni kukuja bure bure, huyu naye hakuna kitu anabeba, huyu naye hajui hata hatukukula lunch. Hiyo nyumba haiwezi kaa na amani. Ni mwanadamu kama wewe, anaweza kosa siku moja. Haleluya. Wacha nyumba zetu zikuwe na amani. Kitanda ni amani. Ukilala saa hii umechoka, utasikia amani kutoka kichwa hadi nyayoni za miguu, utakuwa na pumziko. Haleluya. Tunaomba kuwa na pumziko. Tunaomba kupumzika tunapoingia katika nyumba zetu, kwa sababu Mungu ametuandalia mambo mazuri. Maandiko inatuambia ya kwamba akaleta meza. Meza ni ya kuwekelea kitu. Akaona mtumishi wa Bwana hawezi wekelea chakula chini, akamtengenezea meza mahali anaweza wekelea Biblia, mahali anaweza wekelea mizigo yake. Meza ni mahali tunaleta mizigo yetu jamani, na tuko na Yesu Kristo ambaye tunaweza letea mizigo yetu. Tuna Yesu Kristo ambaye tunaweza mwambia mahitaji yetu. Tuna Yesu Kristo ambaye tunamletea mahitaji yetu ili tupate pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Meza ni mahali ambapo unawekelea vitu zako. Kwa hivyo mchana wa leo, kama kuna kitu umebeba, leta kwa Yesu upumzike. Kama uko na chuki, ilete kwa Yesu, utoke hapo ukiwa mtu mwingine tofauti. Kama umekasirikia chiarete, leo acha mambo hayo hapa, uende ukiwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna yule amekukwasa, ni mizigo, acha mezani pa Kristo Yesu, atashughulikia. Huwezi toka hapa urudi vile ulikuwa. Huwezi toka hapa uende ukinung'unika tena. Huwezi toka hapa uende ukitoa makosa tena. Huwezi toka hapa ukuwe mama wa kawaida tena. Maandiko inatuambia tuinuke na tuangaze. Haleluya. Meza ni mahali tunaleta mizigo. Pengine mzee hajaokoka, ni mtu wa Mungu, mpende. Pengine hana kazi, ni mtu wa Mungu, mpende. By the way, ulimpenda vile vile na hata leo mpende hivyo hivyo. Haleluya. Ili kukuwe na amani katika nyumba ya Bwana, ili ukitoa dhabihu yako ikubalike mbele za Bwana. Kwa hivyo meza ni mahali pa kupumzisha mizigo yetu. Tuko na Yesu, tunaweza ambia mambo yetu. Tuko na Yesu ambaye tunamwambia nimeumia hapa, roho yangu imeumia, mawazo yangu sina amani, mimi silali. Na kuna wadada ambao hata walali. Wacha hivyo, wako kwa mkutano, wacha warudi kwa hiyo nyumba, hawatalala mpaka wakunywe Piriton. Leo tunaomba ukombolewe kwa jina la Yesu. Pepo ya stress, pepo ya depression tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa hiyo roho imefinyilia wamama. Roho ya stress tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukiwa na stress utaruka kanisani, lakini ukifika nyumbani ni kaa inakungojeanga. Isipokuwa uishinde kwa maombi na ujijue wewe ni nani. Uanze kuizungumzia kama yule pastor asubuhi alituambia. Haleluya. Kwa hivyo tulete mahitaji yetu mbele za Bwana. Maandiko inasema yule mama akaleta kiti ili mtumishi wa Bwana akalie. Kiti ni mahali ambapo ukiketi unaanza kumeditate. Ukikalia hiyo kiti na umesoma neno la Bwana, ukiketi na ufunga macho yako, Watazame mbingu katika ulimwengu wa kiroho, unaanza kumeditate, ufunuo unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatangaza kuanzia leo, kila mwanadada ambaye amekuja hapa apeleke kiti katika nyumba yake. Haleluya. Peleka kiti ya kiroho ambaye mzee akiketi anaanza kumeditate. Kama ni mtumishi wa Bwana anaanza kumeditate atahubiri nini? Anaanza kuona vile atawekelea watu mikono. Anaanza kuangalia vile kuna deliverance katika nyumba ya Bwana. Anaanza kuona vile atajenga nyumba ya Bwana. Kiti unakalia, hata wewe umeketi umesikia vizuri sana. Haleluya. Umeketi, wengine wetu wanapata ufunuo zaidi ya kile nahubiri. Haleluya. Wengine wetu hapa wanaona zaidi ya kile ninaona. Kwa hivyo kiti ni mahali ambapo unapata pumziko, mahali ambapo unaweza kumeditate, unatafakari utafanya nini kesho, unatafakari watoto wataendaje shule, unatafakari tutakula nini, tutavaa nini, katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie, kwa sababu mimi ni mama, kama ninajua jioni chenye nitapika, ni asubuhi naanza kuandaa mawazo yangu. Amen. Sio saa 6, sio saa 10. Asubuhi nikiamuka najua sapa ni nini nitapika. Ni chapati itapikwa na maragwe, ni chapati itapikwa na kuku, ni ugali itapikwa na nini. Naanza kufikiria, naanza kujiandaa mawazo na moyo. Nikienda kitchen napika nikiwa sina stress. Watu wengine wa mama, Mungu atusaidie. Hatujiandai, hakuna meditation tunakuwa nayo. Ukifika nyumbani unaanza kupika, vitunguu inaungua. Kwa sababu kwa mawazo hukujiandaa. Hukuketi ujiandae, hukukaa ufikirie. Unaanza kupika chakula, umeweka chumvi, ukimalizia kuona kama chakula iko karibu kuiva, unaweka chumvi tena. Ulisahau uliweka. Haleluya. Lakini tunatoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Tutakaa tutafakari nyumba ya Bwana vile itakuwa. Tutakaa tutafakari vile tutaendelea katika haya maisha. Na ninyi ambao ni wasichana ambao mnangojea ndoa, wacha nikuambie, siri ni kukaa na kutafakari. Unahitaji wa aina gani? Unaanza kujiona uko kwa ndoa mzuri. Unaanza kuona uko na ndoa iliyo na maana. Unaanza kuona uko kwa ndoa ambayo inapendeza. Sio mambo ya kuinuka tu na kuanza vitu. Kurekebisha itakuwa ngumu. Lakini ukikalia kiti ambaye ililetwa na mtumishi wa Bwana huyu mama, makosa mengine hautafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Akaketi mahali anatafakari. Nafikiri alipoketi kwa kiti ndiye alitafakari akajiuliza, na huyu mama amenihudumia sana, nitamfanyia aje? Na huyu mama amenipa kitanda, huyu mama amenipa chakula na asilipi hata nyumba, nitamfanyia nini? Kukalia ile kiti na imani ya kwamba mtumishi wa Mungu alianza kutafakari, akaanza kutafakari, nitamfanyiaje huyu amegusa moyo wangu? Nitamfanyiaje huyu ambaye ameondoa aibu yangu? Nitafanyiaje huyu ambaye amenipa kikombe ya maji? Nitafanyiaje huyu amefanya nisiende njaa? Akatafakari. Haleluya. Akatafakari, akatafakari na akapata ufunuo. Maandiko inasema kitu kingine ya maana alileta taa katika ile nyumba ili kupate kuwa na mwangaza. Redeemed Gospel Church, wamama wa Mount Kenya North, Mungu anatuamurisha leo tukue sisi ndio taa. Watu wakitamani kuuliza, nani mama nitaenda kuuliza mawaidha, anakuja kwako. Msichana akitaka kuolewa anakuja kwako. Kijana akitaka kuoa anakuja kwako, kwa sababu taa inavutia vitu vingi. Haleluya. Matthew chapter 5 verse 13. Maandiko inatuambia sisi ndio chumvi Sisi ndio chumvi. Na sisi hata leo nataka kutangaza ya kwamba wamama wa Mount Kenya North tupate kuwa sisi ni chumvi. Verse 13. Tupate kuwa sisi ndio chumvi. Hey, you are the salt of the earth. Tupate kuwa chumvi. Wewe ni mama kanisa, kuwa chumvi ya kwamba wamama wa kijiji wakipata kuwa na jambo ya kuelezea, ni wewe Doreen watapata, ni wewe Magdalene watapata, ni wewe unajua neno la Mungu, ni wewe uko na funuo, ni wewe unaweza fariji mioyo yao. Hallelujah. You are the light of the earth. But what good is salt if it has lost its favor? Can you make it salt it again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. Naomba tuwe tunatumia King James Version. Hallelujah. Chumvi. Chakula ambayo haina chumvi, haina ladha. Chakula ambayo haina chumvi, hata kama ni nyama choma, hautaifurahia. Na sisi wakati Biblia inasema sisi ni wana wa chumvi, sisi ni tukue chumvi ya dunia ama kwa ulimwengu, ni kwamba chochote tunafanya kiko na ladha. Kuongea kwako kuko na ladha. Vile unajipanga ni ladha. Vile unajibeba ni ladha. Vile unavaa ni ladha. Watu wanatamani vile unavaa. Juzi nikawa pahali fulani, nikaona mwanadada amevaa swimming costume. Unajua Mungu atusamee na tusaidie. Wengine wetu si hapa hawajui swimming costume ni ya kwenda kuoga kwa bahari. Sasa wao wanavaa swimming costume, wanaona wamevaa vizuri sana. Si Mungu atusaidie. Ukifanya hivyo unafundisha nani? Nani atakuja kwako? Swimming costume. Na ni town. Na unatembea. Hiyo roho ishindwe. Redeemed Gospel Church tutavaa vizuri. Na watu wakuja watuulize, na unashonanga nguo wapi? Hii ni ready-made ama ni ya kushona? Umwambie kuja nikuonyeshe. Vaa vizuri, unapendeza. Wewe ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Verse 14 maandiko inatuambia ya kwamba sisi ni mji ambao you are the light of the world. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Dada, wewe ni nuru ya ulimwengu. Yule mama akawa nuru ya ulimwengu, akasaidia mtumishi wa Bwana. Nuru ni saa ile unaangaza. Nuru haiwezi fichika. Huwezi zuilia mwangaza. Huwezi ficha mwangaza. Mount Kenya North tukikuwa mwangaza, makanisa tutafungua. Tutafungua makanisa. Wengine wetu watakuwa pastors wanadada hapa katika jina la Yesu Kristo. Utahubiri injili na watu wapone. Utafungua kanisa na wasee watakuja. Utafungua kanisa na vijana watakuja wakuwe IT kama wale tuko nao pale. Utafungua kanisa na vijana watakuja kucheza drum. Kwa sababu wewe ni nuru. Haleluya. Wewe ni nuru. Jiambie mimi ni nuru. Kwa nyumba yako ukuwe nuru, kwa kanisa kuwa nuru, mahali unafanya kazi, you are the light of the world. Wewe sio mtu wa kawaida, unajibeba ukawaida. Jibebe vizuri ukiwa unajua dunia inakutazama, walio nyuma wanakutazama, na wewe unafaa kuwa barua inayosomwa na wengine. Tukue nuru wapendwa. A city that is set on a hill cannot be hidden. Mji ambao umewekwa juu ya mlima hauwezi fichika. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwa jina la Kristo Yesu, wadada wa Mount Kenya North tukapate kuwa kama mji ambao umeinuliwa juu ya vilima.
Na watu watatutazama na waseme kwamba heri ni ya bundu kwa kanisa la Redeemed Gospel Church. Wale wamama wanaongea vizuri, wale wamama wanapendana, wale wamama wanatiana moyo, wale wamama wanatembeleana, wale wamama wanatembea katika umoja, wamejawa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wanavaa vizuri, wameinuliwa na wako na hekima. Sisi ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukuwe nuru wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Tukuwe taa ambayo inaangaza kila wakati na kila pahali. Tusimame kwa miguu yetu. Tunaenda kumwambia Bwana kwa dakika chache, Bwana tusaidie. Omba maombi ya kibinafsi ya wewe mwenyewe, ya kujipenda wewe mwenyewe. Mwambie Bwana, nifanye chumvi kwa ulimwengu, nifanye Jehova, nifanye Mungu wa mbinguni kama mwana yule Msunami. Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, wacha nipate kuona. Inua sauti yako mbele za Bwana. Umepata pointi hata kama ni moja. Mwambie Bwana nisaidie, niinue nipate kuwa juu ya vilima. Nisaidie Mungu wa mbinguni, nikapate kuleta ladha katika nyumba ya Bwana, nikapate kuleta ladha katika familia yetu. Wengine wetu wapendwa, kuingia kwa nyumba mzee anapata kuna simba katika nyumba, lakini kutoka mahali hapa unaenda ukiwa mdada ambaye amenyenyekea, unaenda ukiwa dada ambaye amejijua, unaenda ukiwa dada ambaye amejibeba, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inua hiyo sauti mbele za Bwana, jiombee. Hakuna mtu ataomba kwa niaba yako. Mwambie Bwana nisaidie, nilete amani katika boma yangu. Bwana nisaidie, nyumba yangu ipate kuwa ni mahali pa kupumzika, watoto wangu wapate pumziko, mzee apate pumziko, hata na jirani apate pumziko. Usikuwa ni yule mama anaangalia fence na anaanza kutukana wengine. Wacha kwako kukuwe na pumziko, wacha kwako kukuwe kuna ni mahali ambao watu wanaweza kimbia na waweze kukuuliza mawaidha, katika jina la Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Bwana tusaidie. Mount Kenya North hatutabaki vile tumekuwa. Bwana tunaenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie, tulete taa katika nyumba zetu Bwana. Tusaidie kuwa waaminifu katika nyumba yako, tusaidie kuwa waaminifu katika boma zetu, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie, tuwezeshe. Jiombee, jiombee, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuwezeshe. Yule mwanamke aliona, pendwa, funguka macho yako ya kiroho, na kama huoni vitu, mwambie Bwana fungua macho yangu ya kiroho. Mwambie Bwana naomba kuona, mwambie Bwana naomba kuona. Pengine ulikuwa unaona mbeleni hapo, lakini siku na wakati ukafika ambapo hauoni tena. Mwambie Bwana narudi mezani, naomba fungua macho yangu ya kiroho, naomba fungue macho yangu ya kiroho. Nikifika katika ile nyumba ya Bwana, kanisa ambalo ninaabudia halitakuwa pale, halitakuwa vile lilivyo tena. Nitaleta meza, nitaleta taa. Shataraba rimazikataraba rekatoramozaya rimazekata uriaboshanda rikatarabozaya. Nyumba yako ikuwe na taa, nyumba yako ikuwe ni mahali watu wanaona mwangaza. Usikuwe ni yule mama ambaye hajijui katika safari hii. Jua wewe ni mama ambaye umeokoka, na wengi wanatazama na wanakutazamia na wangependa kuona hiyo nuru ikiangaza. Enda uangaze na watu wajie ile hiyo nuru. Enda uangaze na uinuke, ili ukapate kuwa msaada kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Jiombee, jiombee, mwambie Bwana, katika nyumba yangu kutakuwa na amani tele tele. Katika nyumba yangu Jehova, nisaidie nifanye kazi, kupate kuwa na chakula kama yule dada katika jina la Yesu Kristo. Alipata ya kukula na kukula na watumishi wake, na kisha baadaye akahudumia mtumishi wa Bwana. Bwana nisaidie, nibariki Bwana, nipokee kwa utele, nibariki Jehova. Ombea hiyo kazi ya mikono yako, mwambie nisiwahi fanya kazi ya sala Baba, nisiwahi kosa Mungu wa mbinguni katika nyumba yangu Baba, ninaomba kukuwe na amani.
Katika nyumba yangu Jehova, ninaomba nikukuwa na pumziko. Katika nyumba yangu Jehova, ninaomba niwe na kiti ya kutafakari. Haleluya, nitafakari kuhusu kazi yako Jehova. He rakama rikataraba keterebozaya rimakokobazika rekatakabazaya rikatorabozaya. Nena kwa lugha kama unaweza nena, zungumza kwa lugha kama unaweza, zungumza kwa lugha za malaika kama unaweza, zungumza mbele za Bwana. Inua hiyo sauti mbele za Bwana, ni manukato mbele za Bwana, inapendeza mbele za Bwana. Zegedegede zekatakaba rimamabosaya repakatora urikandarabasaya rebebebebosaya. Nifanya wa baraka kwa wengi Bwana, nifanya wa baraka Jehova. Wengi wakitafuta mawaidha, wacha wakuje kwetu. Wengi wakitafuta mtu wa kuwatia moyo, wacha wakuja kwa wadada wa Mount Kenya North. Watu wakianza Bwana hata na biashara, wacha wakujia mawaidha kwetu. Watu wakianza huduma Baba, Mungu wa mbinguni, fungua macho yao, fungua macho yao, fungua macho yao. Mwambie Bwana, fungue macho yako sasa. Rimasekaya rekatarabazaya. Hauna kwa sababu haujafunguka macho. Ukifunguka macho utajijua wewe ni nani. Ukifunguka macho utajua wewe unaweza ubiri. Ukifunguka macho ya kiroho unaweza jua ya kwamba kuna vitu unaweza fanya wengine hawawezi fanya. Kuna mambo unaweza tenda hata katika nyumba ya Bwana ambayo wengine hawawezi tenda. Unaweza peleka yule mtoto university katika jina la Yesu. Si wakati wa kuvunjika moyo, sio wakati wa kukata tamaa. Funguka macho mwana dada, uone huyo mtoto anaweza enda college. Funguka macho uone hiyo nyumba unaweza ibadilisha. Unaweza toa mbao na uweke mawe. Unaweza jenga vizuri. Unaweza peleka watoto wako shule. Unaweza watafutia kazi. Funguka macho yako ya kiroho. Wewe sio mtu bure, wewe sio mtu duni. Hakuna mtu anaweza kukudunisha, hakuna mtu anaweza kukufinyilia. Nachukua mamlaka na nguvu kinyume ya kila pepo ya kutufinyilia. Nachukua nguvu na mamlaka kinyume ya kila pepo ya kutugandamiza katika jina la Yesu Kristo. Sisi wadada wa Mount Kenya North Women of Excellence 2026 tunainuka katika njia zote. Tunainuka kifedha, tunainuka kiroho, tunainuka kimwili. Hatutaishi kwa magonjwa, hatutaishi katika deni, hatutachekelewa. Watu watauliza Mungu wetu ako wapi? Jamani, Bwana jidhihirishe, jamani, Bwana jitukuze. Hayakayaba zagada dadaba akamanama amezekatarabaya rikakapazeka rerereboshanda rikarabasuka pazaya rikatora mazeka rekataya bagada rakopazikama. Kila pepo upofu wa kiroho tunaiondoa kwa jina la Yesu. Roho ya usembe tunaikataa, roho ya uvuguvugu tunaikataa, mapepo ya kutukalia tunayakataa, mapepo ya kutugandamiza tunayakataa, maroho ya kutususha na kutuvunja moyo tunakataa hiyo roho, tunafunga kwa jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye hai, Bwana Mungu wa mbinguni, mizigo yetu twaileta kwako, mioyo yetu twaileta kwako katika jina la Yesu Kristo. Shetani ataweka chuki katika mioyo yetu, shetani ataweka kiburi katika mioyo yetu, shetani atapata mahali pa kukaa katika maisha yetu. Sisi ni wateule wa Bwana. Yule mama aliangalia Elisha na akasema huyu ni mtumishi wa Bwana, akasema huyu ni mtakatifu wa Bwana. Bwana, unapotuangalia Jehova Mungu wa Israeli, wacha uone sisi ni wana wako, wacha uone sisi ni wateule wako Bwana. Rabori kataya remasaka ndabazaya. Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, tusaidie tuone ya kwamba sisi sio maskini, sisi ni matajiri ndani ya Kristo Yesu.
Shalabayanda, tusaidie Bwana, tujue kwamba sisi sio wadhaifu, tuna nguvu ndani yako. Tusaidie Mwana wa Mungu uliye hai, tupate kujua ya kwamba hatuko chini, tuko juu. Sisi sio mikia, sisi ni vichwa. Sisi hatuko nyuma Jehova, tuko mbele. Bwana tuwezeshe, Bwana tuwezeshe. Achilia roho ya ujasiri ndani yetu, achilia roho wako ndani yetu Bwana mfalme mkuu. Tunapotoka mahali hapa, tukatoke tukiwa tumebadilika, tutoke tukiwa hata ni zaidi ya mwanamke Mshunami, katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, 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 mtumishi wa Bwana Elisha alipohudumiwa alipata kuhudumia yule mama. Hata nasi Jehova tunapohudumu katika nyumba yako, pasiwe na moja wa kukosa Bwana baraka, katika jina la Yesu. Siku ya leo kwa jina la Yesu nakataa roho wa utasa, kila roho ya utasa ivunjike, kila pepo ya utasa isambaratike, kila roho ya utasa wa kiroho na kimwili ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tutazaa 100% kwa sababu Mungu wetu ni mkombozi, na Mungu wetu ni mwema, na Mungu wetu ni mkuu, na Mungu wetu ni wa ajabu. Asante Bwana wa mabwana. Kutoka hapa tutatoka tukiona, tunaporudi kwa nyumba zetu Bwana, tunaleta vitanda mahali ambapo tunapumzika, tutakuwa na viti ambavyo tukiketi tutakuwa na tafakari njema. Bwana Mungu wa Israeli, tutakuwa na sisi ndio taa katika mataifa. Tusaidie, tuwezeshe katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Baraka zile huyu mama aliweza kufungua, hata nasi zitafunguka kwa ajili ya maisha yetu. Nitaomba Faith atumalizie maombi haya, alafu tutakuja Faith ukaweze kumaliza maombi haya. Waendelea kuamini Bwana, hautakuwa vile ulivyo.